Shalom, shalom, shalom. Kwa majina naitwa Mchungaji Peter Martin Mwamba wa huduma ya Believers International iliyopo jijini Dar es Salaam. Ninaomba mpendwa unayenisikiliza sasa hii tushirikishane neno kwa ufupi ambalo litatusaidia kutujenga kwenye maisha yetu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninachotaka nizungumze hapa ni kwamba kuna watu wameshindwa kuacha tabia zao mbaya kwenye maisha yao kwa sababu wamezizoea tu au zimezoeleka kwenye maisha yao. Wapo pia ambao wameshindwa kuacha tabia fulani au hali ya kufanya jambo fulani kwa muda mrefu na wameendelea namna hiyo, lakini hawajaacha. Inawezekana ukawa mmojawapo mwathirika wa jambo hilo ambalo huwezi kuacha au tabia hiyo ambayo huwezi kuacha kabisa kwenye maisha yako. Nataka nikwambie ndugu mpendwa, kuacha jambo lolote inaweza ikawa ngumu sana kwa sababu una mwathirika wa jambo hilo au muhanga wa jambo hilo ambalo tayari limeanza kuzoeleka kwenye maisha yako na limekuwa desturi na mazoea kwenye maisha yako yote. Sasa ili utokane na jambo hili, ni lazima kitu cha kwanza uchukie tabia au hali hiyo inayotesa maisha yako au uliozoea kufanya kila wakati, hata kama inakupa furaha na inaweza kuwa kero kwa wengine, lakini bado ukaendelea kufanya. Ninachotaka nikwambie kwamba lazima uchukie, na sio kuchukia tu, uchukue maamuzi. Kwa nini nafanya hili jambo? Uanze kujiuliza au uanze kutafakari. Kwenye nguvu ya kutafakari unaweza ukapata majibu mengi sana. Uwe umetulia peke yako, uwe na watu, lakini nguvu ya kutafakari inaweza kutumika vizuri ukiwa peke yako, kwa sababu utapata muda. Kwa nini nafanya jambo hili? Kwa nini nimezoea? Sasa ukiwa katika hali hiyo hiyo na mazingira hayo hayo, tafuta nafasi ambayo unaweza ukamwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta muda ambao unaweza ukahisi au ukaona ni muda wako mzuri saa hiyo kuwasiliana na Mungu au kusema na Mungu. Sasa unapochukua muda huo kila siku unazoea, maanake unaanza kuacha ile hali ya kwanza uliyoizoea na kuingia kwenye hali ya pili. Unakuwa umeachana na ile tabia ambayo ulishaizoea, tabia ile mbaya, lakini utaingia kwenye tabia njema kwa sababu utakuwa na tafakari ni jinsi gani Mungu anaweza kusaidia kutoka sehemu hiyo, hata kama hujaweza kutoka kwa wakati huo. Huwezi kuacha jambo lolote kwenye maisha yako mpaka hali hiyo ikuchoshe au tabia hiyo ikuchoke. Unaweza kukuta mtu anakabwa kila siku, lakini hayuko tayari kufanya maombi, hayuko tayari kuokoka, hayuko tayari kuendelea kanisani, kwenda kanisani kujifunza neno la Mungu. Huyo mtu ataishia kukabwa tu, na wakati mwingine anaweza kukabwa mpaka kafikia hali mbaya, hata kupoteza maisha, kwa sababu tu hiyo hali hajaichukia, hajaikataa. Sasa unapochukua hatua ya kuikataa hiyo hali, kwa mfano una umaskini sasa, umaskini umejaa kwenye maisha yako, ukiangalia nyuma, ukiangalia mbele yako, wote hakuna mwenye hali ya afadhali. Sasa huwezi kutoka kwenye hali hiyo ya maskini kwa kufikiri na kuwaza tu. Unatoka kwa kutafakari, kuanza kuichukia ile hali. Kadri unavyochukua hatua kutokana kwenye hali ya umaskini, maanake kuna milango mingine itaanza kufunguka. Hutakubali ubaki pale pale. Kama kazi utafanya, kama kujituma utajituma, kama matumizi utaanza kubudget vizuri, ili Mungu aweze kusaidia kuachana na hiyo tabia au kuachana na hiyo hali. Ndio maana Yesu mwenyewe alishasema kwenye maandiko matakatifu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, maandiko yananena wazi kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Manake mpaka ufike mzigo umekulemea au hali ile imekulemea au tabia ile mbaya imekulemea. Sasa unavyochukua uamuzi sahihi wa kwenda mbele za Mungu na kuambia nimechoka, hali hii sasa yatosha, au hali hii sasa iishie hapa, ndipo Yesu anapokutaka sasa uache mizigo mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachotaka masumbuko yako, usumbufu wako wowote upeleke mbele za Mungu. Ndio maana maandiko bado yanasisitiza kwamba msijisumbue kwa neno lolote isipokuwa kusali, kuomba na kushukuru. Huna haja ya kusumbukia hayo yanayokusumbua. Ifike hatua, ifike wakati ambao utaamua mwenyewe kuachana nao kwa kumaanisha. Kama umetubu dhambi na kuokolewa, umaanishe kabisa kuziacha dhambi.
Kama kuna tabia mbaya ambayo inakupeleka na kuvuta kwenye uzinzi, kwenye uasherati, lazima uchukue hatua stahiki kwamba hapana, wakati huu unatosha sasa. Kuna umri ambao utafika, nitakuwa mzee, hata haya mambo sitafanya tena, sitakuwa na nguvu ya kufanya. Nafanya kwa sababu nina nguvu. Sasa kwa sababu nina nguvu, kwa nini simtumikie Mungu? Kwa sababu nina nguvu, kwa nini sitengeneze maisha yangu? Kwa sababu nina nguvu, kwa nini siweke msingi wa kuishi leo kwa ajili ya maisha ya baadaye? Sasa wengi wanabaki pale pale na shetani anazidi kuhubiria kwamba hapa pana kutosha. Yesu amesema hivi, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndugu mpendwa, ndugu Mkristo unayenisikia sahihi, chukua hatua sasa ya kuachana na hiyo tabia. Hata Mtume Paulo kuna wakati ulipofika, kuna hali ambayo ilikuwa inafuatilia maisha yake, na kuna hali ambayo ilikuwa haipendi kabisa kwenye maisha yake. Tuangalie kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7 mstari wa 15. Warumi sura ya 7 mstari wa 15. Msikie Paulo hapo. Msikie Mtume Paulo anachokisema. Anasema, basi sasa si mimi na nafsi yangu ninayotenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana nayajua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Haleluya. Mstari wa 19 anasema, ndo hapo nataka nisisitize. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndiyo ninalolitenda. Yaani baya usilolipenda ndio unalolitenda, lakini jema hulitendi. Sasa unatendaje jema? Ni kwenda kwa Yesu, kumwambia sasa, hii mizigo yatosha. Nimesoma neno lako limenifungua, nimesikia mahubiri yamenifungua, nimesikia sasa kile kilichohubiriwa, ninachukua hatua mbele zako. Roho Mtakatifu nisaidie, kwa nguvu zangu siwezi, ninahitaji sasa ufanyike msaada niweze kuichukia hali hii, niweze kutoka kwenye hali hii niingie kwenye hali nyingine, niweze kutoka kwenye uovu niingie kwenye maisha ya usafi na utakatifu, niweze kutoka kwenye dhambi niingie kutenda mema. Sasa uingie kutenda mema kwa kufikiri, unaingia kutenda mema kwa kuchukia hatua, kwa kuchukia uovu na kutamani kutenda mema sana moyoni mwako. Sasa unapotamani kutenda mema ndivyo ambapo namsogelea Kristo. Sasa unapokuwa umemkabidhi njia zako mbaya au uovu unaoendea au ile tabia mbaya au lile jambo linalokusumbua, aidha ni wachawi, aidha ni majini, aidha ni nguvu za giza, aidha ni mapepo, aidha ni ugonjwa, jambo lolote, ni lazima uanze kuumbika ndani hali ya kumtaka Kristo, hali ya kutaka kupumzishwa kwenye ile hali, hali ya kutaka kuondokana na yale masumbuko na yale mateso ambayo ni mizigo kwenye maisha yako. Ndio maana yamekutesa, ndio maana yamekulemea, ndio maana yamekuchosha saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu na wote mnaonisikiliza, chukua hatua sasa. Nenda mbele za Mungu, muombe Mungu sasa aanze kusaidia. Ni kazi yako sasa au ni sehemu yako sasa kuchukua hatua na kwenda kuomba. Neno liko wazi, limekufungua. Neno liko wazi, limekuelekeza. Linahitaji tu unyenyekevu, linahitaji tu utii, linahitaji tu kuchukua hatua, kufuata njia stahiki za Mungu. Mungu anasema nini kwenye maisha yako? Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni lile baya unalolitenda au ni jema unalolitenda? Lakini lile baya hajasema uliache, anasema umpelekee, kwa sababu ndio mizigo yenyewe. Haleluya. Na Mungu atafanya. Atafanya sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Peter Martin Mwamba, napatikana kwenye namba ya simu 0767 53 63 80, na pia napatikana kwenye namba 0710 10 11 22. Naomba nikuombee popote pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu ninaomba juu ya watu wako hao ambao walikuwa nasikia sahihi neno hili kupitia masikio yao. Ninaomba Bwana ukawafanye kuwa watendaji wa neno na si wasikiaji, kama ulivyosema katika Yakobo 1:22. Mpe kila mmoja kiu ya kutamani kujifunza. Mpe mmoja kila kiu ya kutamani kuomba. Mpe mmoja kiu ya kutamani kuja mbele zako kila itwapo leo. Ninaamini Roho Mtakatifu, iye nguvu ambayo inatenda kazi ndani yangu saa hii, itaenda kutenda kazi juu ya ndugu zangu hao wanaonisikia saa hii. Bwana Yesu atembelee sasa, wauishe upya nafsi zao. Wale ambao hawajaokolewa waokoke saa hii Mamlaka ya jina la Yesu. Na wale ambao wanatembea kwenye neema yako hii wazidi kusimama kila itwapo leo, maana nimesema ajizania amesimama, angalia sianguke. Asante Mungu wangu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba, katika jina la Yesu. Umekuwa mwema, umekuwa mwema kwetu, nasi Bwana tunaitukuza jina lako na kulisifu. Katika jina la Yesu lipitalo majina yote nimeomba na kushukuru, amina. Ubarikiwe na Bwana. Mungu akubariki sana.